Zipo changamoto ambazo Mungu akiziondoa hatutakuwa bora, hatutakuwa special people, hatutakuwa vyombo thabiti. Ya, wapendwa, zipo changamoto ambazo zimekusudiwa kutufanya kuwa jiwe, kutufanya kuwa vyombo bora, kutufanya kuwa majitu ya Mungu. Nataka nikwambie, sio kila changamoto imekusudiwa kukuaibisha. Changamoto zingine zinakuja kukupepa. Huwezi kuinuka bila changamoto. Huwezi kumwona Bwana bila changamoto. Mtukuze Bwana kwa changamoto. Pigia Yesu makofi mengi. Unaambiwa walikuja mahali hapa, tunaona kuna changamoto kubwa tatu. Changamoto ya kwanza, palikuwa pakame. Biblia inasema Bwana akawaongoza mpaka bara ya Sini. Yaani ni mahali pakame. Aliwaongoza nani jamaa?
Bwana.
Bwana, sio shetani. Wewe unaelewa? Be mature enough to know the challenges brought by God and the challenges brought by the devil. Hiyo ni kazi yako wewe kupambanua. Zipo changamoto zitokanazo na Bwana, zinaitwa changamoto shule ya Mungu, zinaitwa shule, chuo kikuu cha Mungu. Hicho mpendwa, huwezi kuonana nacho hapa kwa sijui chuo cha Biblia hakipo, wala ukienda Marekani hicho hakipo. Kinakuwa ni chuo cha kwako peke yako. Unaingia umo, ukishamaliza unafuzu, unapewa cheti, unakuwa sio wa kawaida tena. Mpigie Yesu makofi mengi kwa changamoto. Mahali pakame, nataka nikuhakikishie katika safari yako kuna wakati utakutana na ukame, ukame, ukame. Usiogope, usiogope, just wait for the Lord. Ukame, ukame. Kanisa, kuna kipindi tutapita. Hivyo vipindi lazima tuvipite kama kanisa, na naomba usiwe na wasiwasi. Mimi nawaambieni hili kanisa tunakokwenda, mimi nawaelezeni, hakuna mwenye picha hapa, hata mimi mwenyewe sina, lakini kwa kuibia ibia tunakoenda sio kwa kawaida. Naomba wapendwa, tuwe waaminifu kumngoja Bwana, tusikatishwe tamaa na chochote. Wapendwa, tupendane. Wapendwa, tushikamane. Wapendwa, tutiane moyo. Na waombeni watoto wa Mungu, tunakokwenda utukufu ni mkubwa. Hebu wapendwa, tushinde changamoto kwa pamoja, tutembee kwa umoja, tunie mamoja. Asiwepo miongoni mwetu mtu mwenye moyo mbovu anayetaka kuturudisha nyuma. Jamani, tuwe wote kitu kimoja, tutembee kwa lugha moja, twende mwelekeo moja. Nataka niwaambie, mbele yetu ziko baraka kubwa. Usikatishwe tamaa na ukame, usikatishwe tamaa, usikatishwe tamaa. Kuna mazingira tutapita kama kanisa yatahitaji watu wenye ufahamu wa kiroho kutambua kwamba hapa bado Mungu yuko ndani ya boti. Hivi una habari kwamba wakati yale mawimbi yanapiga chombo, Yesu alikuwemo ndani mule mule? Yaani kupigwa kwa chombo sio ishara kwamba Yesu hayupo. Yesu anaweza akawa ndani na bado chombo kinapigwa. Wewe ni chombo cha Bwana. Kupigwa kwako na upepo haimaanishi huna Mungu. Yuko ndani humo humo. Mwanaume yuko ndani yako na atakutetea. Mwisho wako ni wa utukufu. Mpigie Yesu makofi kwa sababu ya chombo chako kupigwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie, kupigwa kwa chombo sio dalili kwamba Bwana hayupo. Yuko ndani humo humo. Hawa wako na Mungu na wako mahali pakame, wako na Bwana na wako mahali pakame, maji hayapo. Lakini hiyo haikumsumbua Mungu, kwa sababu Mungu anapofanya hivyo anayo suluhisho tayari, majibu anakuwa nayo. Kwa hiyo wewe kwenda kwenye tatizo ni ishara ya kwamba wakati wako wa kumuona Mungu umefika. Ukiona shida kwenye maisha yako, ujue wakati wako umefika wa kumuona Bwana, maana tatizo linavuta uwepo wa Bwana kuja kutatua mazingira yako yanayokusumbua. Nataka nikwambie mtoto wa Mungu, jisikie fahari unapoteseka kwa ajili ya Bwana, maana hayo mateso yanavuta.
Maisha yako hutamwona Mungu bila shida. Hutakaa umuone Mungu nje na utaratibu wa mchakato wa kimungu wa madarasa. Darasa linaamua Mungu aje. Mungu hawezi kuja pasipo darasa. Nataka nikwambie watu wanaofuzu.
Hivi ni nani anawapa vyeti wale wanaofuzu chuo kikuu? Wale anakuwepo mgeni rasmi. Na mara nyingi wageni rasmi wanaokuja kipindi cha graduation hawawi wa kawaida kabisa, wakuu wa nchi. Nataka kumuona mkuu wa nchi kwenye tukio lako, lazima ufuzu. Huwezi kumkuta mkuu wa nchi kwenye darasa, hayupo. Aje kufanya nini? Kule unapikwa, ukimaliza kupikwa ukafuzu, utamuona
anakuja. Na sisi tunaye mkuu wa nchi, yupo mkuu wa nchi. Ukimaliza darasa lako atakuja kwenye graduation yako, atakuja, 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 atakuja kwenye graduation yako, atakuja
katika jina la Yesu. Tatizo la pili tunaloliona hapo, kulikuwa hakuna chakula na maji, hakuna malisho, ni pakame. Hawa watu wao wana wa Israeli walikuwa ni wafugaji, ni watu wa mifugo. Mungu amewaweka mahali hakuna kabisa. Unajua kuna nyakati tunaweza tukaanza kuulizana, mchungaji, mbona ni kama maombi haya yamezidi? Haya maombi mchungaji utatuua. Mimi nataka niwaambie kuna wakati Mungu atatupitisha eneo ambalo mwili yetu haitaki. Nawaambieni kweli wana wa Mungu, hatutaona utukufu wa Mungu kwa viwango vya kimungu kama tuta boycott ule mchakato. Tukijaribu kukwepa mchakato wa darasa, imekula kwetu. Mzee Bieda anasemaga hivi, jamani, tusijicheleweshe kwa kufanya mambo ambayo hayako kwenye mchakato wetu. Kuna kujichelewesha, and that is very true. Nataka niwaambieni wapendwa, Mungu kama amesema tupite kwenye moto, alafu sisi tukakwepa tukaenda hivi, tukauzunguka ule moto, usifikiri imeisha. Kule moto tutakuta amewasha mwingine. Yaani mpaka tupite kwenye ule moto ndio tunakuwa tumefaulu. Hatutauona tena moto wa aina hiyo. Analeta kitu kingine kabisa.
Nataka nikwambie, kadiri tunavyokwepa ndivyo tunajichelewesha. Kubali mpendwa, ukipelekwa na Bwana mahali hapana matumaini, hapana chakula, hapana maji, furahia.
Ni kwa muda tu.
Biblia inasema Musa alipofikia umri wa mtu mzima alikataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Aliona ni heri ateseke pamoja na watakatifu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Wapendwa, kuna mazingira ni lazima tukubali kukataa starehe na tukubali kuteseka kwa ajili ya Bwana, na tutauona utukufu wake. Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya mateso tunayoteswa kwa ajili ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, kuko mahali Mungu anatupeleka. Mimi nataka nikwambie, lakini kabla tujafika huko, kuna mazingira tutapita. Changamoto zipo. Si kuna changamoto za mmoja mmoja, lakini zipo za kikanisa. Sitabiri mabaya kwa kanisa langu. Hili kanisa nalipenda, ni maisha yangu. Mahali hapa nina mama zangu, dada zangu, kaka zangu, baba zangu. Hili kanisa mimi ni familia. Sina baba mimi, baba yangu alishakufa, mama yangu alishakufa, baba yangu na mama yangu ni nyinyi hapa. Na nataka niwaambieni, msiponichukulia hivyo nitakuwa na mimi nawashangaa. Mimi najua nyinyi ndo dada zangu, wazee nyinyi ndo kaka zangu, nyinyi ndo baba zangu, watoto wangu nyinyi ndo watoto zangu, mama zangu huku ndo mama zangu.
Hata kama nitapita kwenye mazingira fulani, najua wako mama zangu, watanishika mkono, watanishauri, wataniombea. Nyinyi ndo familia yangu. Siwezi kusema mabaya juu ya hili kanisa. Ninachosema ni hiki: kanisa la kweli lazima lipite kwenye vipindi vya shule kwa ajili ya Bwana, lakini shule haimaanishi Yesu ametuacha. Tunaenda kwenye utukufu mwingine. Tegemea makuu mbele yetu. Usiangalie tunachopitia leo, angalia tunakokwenda. Tunakwenda kwenye makuu
kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Hawa watu walipopita kwenye hayo mazingira, lengo la Mungu unajua ilikuwa nini? Wamjue Mungu kwamba he is a provider. Basi Mungu alitaka waelewe they don't survive kwa sababu ya good environment they are in. Anawapeleka mahali pasipo na kitu ili yeye ajifunue kuleta vitu, wajue Mungu wetu ni mpaji. Nilitegemea tungempigia makofi. Mungu wetu mpaji. Yeye ni mpaji. Yeye ni mpaji. Yeye ni mpaji. Shida tunayofanya ambayo shetani anatuleteaga ni kwamba tunapokuwa kwenye uhitaji,
Tunapokuwa kwenye kituo ambacho kimekusudiwa kumfunua Mungu, shetani anatunongoneza kwamba we huna Mungu, si nilikwambia mimi umepotea. Watu wenye Mungu hawapitiagi haya. Mungu asingekuleta mahali hapana maji kwa ajili ya mifugo. God is smart enough, anajua una ng'ombe, asingekuleta mahali hapana majani. Ni Mungu gani huyo mpuuzi anakutoa Misri, anakuleta hapa ufe, hapana chakula? Nataka nikwambie, katikati ya mazingira ambayo sio rafiki, tukiyatumia vizuri hayo mazingira yanakwenda kumdhihirisha Bwana kwenye maisha yetu, na tutakuwa watu wa tofauti, maana ukuu wa Bwana tutauona katika madhaifu yetu. Mpigie Yesu makofi kwa sababu ya madhaifu unayopitia.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimwambia Musa, Musa, chukua fimbo, nenda kwenye mwamba, waambie utoe maji. Musa alienda akawaambia mwamba ukatoa maji, wakanywa maji, wakafurahi. Wataka kunywa maji? Kubali shule. Hakuna maji ya bure bure tu. Kuna watu wanataka eti, wanataka matokeo tu bila mchakato. Hamna. Kwa Mungu mchakato una mata. To God, walimu wa hesabu wanajua. Mtoto akipiga hesabu akapatia jibu, akiona mchakato sio, anakosesha. Walimu wa hesabu nawapenda. Nilikuwa na mwalimu fulani la hesabu, lile jamaa lilikuwa na akili, lina akili. Alafu ukipatia jibu huku umegusa gusa ukagusa gusa ukaenda, anakosesha jibu. Anakuambia hamna, hakuna, huu mchakato unaonionyesha hauwezi kutoa hilo jibu. Maana yake hilo jibu kuna mali umechukua, sio la kwako. Unakosa.
Unakosa. Na Mungu yuko hivyo. Mchakato mpendwa unalipa. Ukiona Mungu amekupeleka darasani, vumilia darasa la Yesu, vumilia, vumilia darasa, mwisho wake unalipa. Huko utukufu juu yako unakungojea mwisho wa safari yako ya darasa. Mpigie Yesu makofi.